Happy New Week watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Kwa wiki ya pili sasa, vijana wa Gen Z wameamua kujitosa tena kwenye maandamano ili kuendelea kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang ambacho kilitokea akiwa chini ya ulinzi wa maofisa wa polisi. Na watazamaji, habari ambazo tunazipata siku ya leo ni kwamba bado kuna mauaji mengine ambayo yametokea kwa Mkenya mwingine ambaye alikuwa kizuizini chini ya ulinzi wa maofisa wa polisi kule kule Homa Bay County. Na mmoja ya wabunge wa ODM Millie Odhiambo kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook ameandika huku akikashifu hivi visa ambavyo vinazidi kushuhudiwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. These deaths in police cells cannot go on. Albert Ojwang's case is not solved. They have now killed Mr. Onditi from Nduru in my constituency. Yet another death in Homa Bay County. Then they are giving the stupid story of suicide again. Kwa hivyo watazamaji wangu, kando na hiki kifo cha Albert ambacho kilitokea akiwa kizuizini kule Central Police Station jijini Nairobi, habari ambazo tunazipata kutoka kule Homa Bay County ni kwamba kuna kisa kingine cha mauaji ambacho kimetokea kule ndani ya seli za polisi. Na wanapolisi wanasema pia yule ambaye ameiaga dunia amejisababishia kifo chake ama alicommit suicide. Na siku ya leo watazamaji wangu, kule jijini Nairobi, aliyekuwa Chief Justice David Maraga anatarajiwa kutoa hotuba yake kuhusiana na hatua ambayo wananchi wanastahili kuichukua dhidi ya hawa maofisa wa polisi ambao walihusika kwa njia moja ama nyingine kwenye kifo cha Albert Ojwang. Na kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook hapo jana, David Maraga aliandika barua ambayo amewaalika wanahabari pale nje kwenye jengo la headquarters za wanapolisi kule jijini Nairobi, ndio atakuwa anafanya hii hotuba yake mwendo wa saa 4 siku ya leo asubuhi. Following the recent trend of extrajudicial killings in Kenya and particularly the brutal murder of Albert Ojwang in or around police cells, David Maraga would like to notify all Kenyans of goodwill that he will be giving of planned action to the police and thereafter release a public statement on the same tomorrow, Monday, June 16th, 2025 at 10 a.m. outside Vigilance House in Nairobi. Kwa hivyo watazamaji wangu, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na Maraga yeye amejitolea kupeana mwelekeo kwa hatua ambayo wananchi watakuwa wanaichukua dhidi ya maofisa ambao walihusika kwenye kifo cha Albert Ojwang. Watazamaji, nataka niwapatie fursa muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi kule jijini Nairobi, ambapo vijana wa Gen Z wanaendelea kujitokeza hasa waweze kusikiza ni habari gani ambazo watakuwa wanazipata kutoka kwa Chief Justice David Maraga kuhusiana na hiki kifo cha Albert Ojwang. Na watazamaji, kabla sijakuwekea hii video, ningependa kufahamisha kwamba pia siku ya kesho ndio vijana wa Gen Z wameamua enough is enough, Tuesday ni Tuesday, lazima wajitokeze kwa mamilioni kule jijini Nairobi na kwenye miji mingine mikuu hapa nchini Kenya, waendelee kudai haki kwa Albert Ojwang. Sijawekea hii video watazamaji wangu, na waomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
I think it was midnight, something like 00 a.m. We received a call from a villager, just a friend, that your brother has been caught somewhere stealing sheep. And then we responded. We went there. When we went there, they had to delay because they had to call the area chief to come and respond to that and maybe to intervene what is going on. And then he was arrested, taken to Kipasi police station at something like 4 a.m. in the morning. After that, we went back home. So in the morning around 8:30, we went back to the police station to inquire, where is our brother? He was brought here. Where is our brother now? And then we were told that he has been taken to Mbita police station. And then we had no option. We had to go back home. And then before reaching home, where he was arrested, we were called again that your brother is dead. And then We were stranded. How? And you told us he was taken to Mbita some hours ago. And then that's what happened. So we don't know. And then when we went there, we found him hanging. So we don't know whether he hanged himself in Mbita and then brought back to Kipasi again. So we don't know what happened. We are still asking the government and the police to come out and explain to us exactly what happened to our brother. That is the only thing that we are asking for them to do for us. And this is what is now in the public domain. I'm asking only one thing. If this is the trend that will go on, and then I don't know why, and I don't know the MOU that was signed between Raila and Ruto, because it's MOU of killing, and mostly they are targeting youths. We are still dealing with the case of Albert. It's not yet over. This is another case again. So we want the government to come out clear and explain to us what is going on. Or if there is something that they are paying with the blood of our brothers and sisters, they should come out clear and explain to us so that we know that this is what we are paying as the country, so that we also be ready that tomorrow will be me.
Alikuwa na family. Family yake wanaishi Ndoro, mahali inaitwa Ndoro. Hapo ndio anaishi na mtoto yake, watoto wake na bibi yake. Ni mvuvi. Na mwenye alikuwa na raha, akikuja sisi kama parents wake wanatujua. Hivyo ndio nitaweza describe the deceased.
Sasa unasema nini kuhusu hiyo story kwamba alijinyonga?
Eti alijiua. Omondi hakujiua. Hata ukimuona hakujiua. Mwenye kujiua inaonekana. Saa 10 na saa 12 eti mtu amekufa. Mara amepelekwa Mbita, mara haeleweki. Hatuelewi. Tunaomba tu usaidizi serikali atuchunge, achunge youths.
So today we received a body of a young man, 35-year-old African, was brought here by police officers from Kipasi Police.
Na watazamaji, hivyo ndivyo hali ilivyo sasa hivi, na wakati wowote tunamtarajia aliyekuwa Chief Justice David Maraga atakuwa anafika pale kwenye jengo la headquarters za wanapolisi jijini Nairobi, ambapo ndiye atakuwa anatoa mwelekeo na kutoa hotuba yake rasmi kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang. Kwa hivyo mtazamaji, usikae mbali kwa sababu nitakuwa narejea hivi punde ili niendelee kukuelimisha na kukufahamisha yanayoendelea kujiri kule jijini Nairobi wakati vijana wa Gen Z wanaendelea kuandamana kudai haki kwa kifo cha Albert Ojwang. Kabla sijatamatisha mtazamaji wangu, ningependa kukumbusha kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, na kuomba uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.